Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, karibuni sana katika chaneli yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Kipindi hiki leo ni mimi ndugu yako Abdul Hamid Hussein Khan, tunawaletea kipindi cha Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Kipindi hiki kinakufahamisha ibada yako ya som na ibada yako nzima ya Ramadhan, nini la kufanya na nini ukithirishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini leo tumekuletea jambo muhimu, ni jambo la itikaf. Itikaf ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hasa inakuwa katika nyumba yake msikitini, ndio hasa inakuwa itikaf. Itikaf hii fadhila zake ni kubwa sana, na hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Unaweza ukafanya itikaf toka mwanzo wa Ramadhan mpaka mwisho wa Ramadhan, na unaweza ukajichagulia siku zako maalum za kukaa itikafu msikitini, ima kwa masaa kadhaa au kwa kukaa siku nzima au siku mbili au siku tatu, ambalo hilo pia ni vizuri zaidi. Lakini fadhila za itikaf, hadithi iliyopokelewa na Saidina Ali bin Hussein an abihi, Saidina Ali Zain al-Abidin, mtoto wa Saidina Hussein bin Ali bin Abi Talib, iliyopokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala man atakafa ashara fi Ramadhan, mwenye kukaa itikaf 10 la mwisho la Ramadhan, mwenye kukaa itikaf 10 la mwisho la Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana kahajjatain wa umratain, atapata thawabu za hija mbili na umra mbili. Subhanallah. Itikaf tu siku 10 katika mwezi wa Ramadhan, masiku 10 haya ya mwisho ya Lailatul Qadr akakaa, na tumebakisha siku chache kuingia katika siku 10 hizi. Jitahidi sana ndugu yangu Muislamu muumin kupatiliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tumetoka katika 10 la rahma, sasa hivi tuko katika 10 la maghfira, sasa tunaingia katika 10 la mwisho, 10 la tatu la itqu minan nar. Allah sasa anatuachia huru baada ya kuturehemu akatufutia dhambi zetu, sasa anatuachia huru, tunaingia katika 10 la mwisho, ni 10 la Layali al-Qadr, masiku ya Lailatul Qadr. Unaweza ukakaa itikafu msikitini na thawabu zake kahajjatain wa umratain, ni kama vile umefanya haji mbili na umra mbili. Rawahu Baihaqi, hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fadhila ya itikaf ni kubwa sana. Ingine hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man atakafa yawman ibtigha wajhi Allah azza wa jalla, mwenye kukaa siku moja tu msikitini itikaf kwa ajili ya tarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana ikhlas, amekaa itikaf sio kwa ajili ya kupata labda vinavyogaiwa msikitini, labda kupata chochote, au kwa ajili ya watu wamsifie. Amekaa kwa ajili ya Allah, anatarajia thawabu kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ja'ala Allahu bainahu wa baina nar thalatha khanadik, Mwenyezi Mungu atamjalia baina yeye na moto makhandaki matatu. Umbali wake baina yeye na moto anamweka mbali. Abaada Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na moto makhandaki matatu. Kullu khandakin ab'adu mimma baina khafaqain, kila khandaki moja umbali wake ni kama ardhi na mbingu, ni kama ardhi na mbingu, mfano wa mashariki na magharibi, ni mfano wa kila khandaki moja umbali baina yeye na moto wa nar jahannam. Mwenye kukaa itikafu siku moja tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tabarani. Hizi ni fadhila za itikaf, ni fadhila za itikaf. Itikafu hii ina wajib, ahkamu al-itikaf arba, hukumu za itikaf ziko nne. Ya kwanza ni wajib. Wajibu itikaf idha nadhara, kama atakuwa ametia nia ya kunadhiria, nadhartu itikaf fi hadhi almasjid yawm au yawmain au 10 ayyam, na nadhiria kukaa itikafu msikiti huu, mathalan msikiti wa Madina, mathalan msikiti wa Makka, mathalan msikiti wa wowote ambao katika mji wako au kijiji chako, basi ile indhar, kutoa nadhiri Na kunadhiria kukaa itikafu inabadilika, inaingia kwenye fardhi, ni lazima ukae kwa muda uliotaja. Kwa hiyo kama umetia nia kuwa na nadhiria kukaa itikafu msikiti huu saa nzima, ni lazima ukae saa nzima. Watu wengi wanadhani itikafu lazima ukae siku nzima au siku 10 zote. La, la, la. Itikafu hata ukienda kuswali swala tano tu, ukaingia ndani msikitini, ukisimama tu unatia itikafu, kila ukitembea ndani ya msikiti, ukiswali, ukifanya ibada, ukisoma Qur'an, unaandikiwa fadhila za itikafu kwa kila sekunde ambazo umekaa msikitini. Leo watu wengi wamesahau fadhila za itikafu. Utakuta mtu anaikumbuka itikafu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. La, itikafu kila ukiingia msikitini unatia nia ya itikafu. Hiyo ni wajib kama utakuwa umenadhiria. Kwa hiyo ukinadhiria kwa muda wa masaa kadhaa lazima ukae, labda itokee dharura ya kutoka, ndio sheria itakuruhusu kutoka, hutopata dhambi. Lakini hutoruhusiwa kutoka, inakuwa ni wajibu sasa kukaa kwa sababu umenadhiria. Mandub, sunna ndo asli ya itikaf, ni sunna. Ukiingia wakati wote kuswali msikitini sunna, au kuswali fardhi, au umeingia tu labda kusoma Qur'an au kufanya ibada dhikri, ukikaa msikitini ukitia nia ya itikaf unaandikiwa thawabu ya itikaf. Makruh ya itikaf kwa mwanamke ambaye ametoka kwa idhini ya mumewe na yeye ni mwanamke mwenye hishma na haogopi fitna, hiyo ni makruh. Katoka kwa idhini ya mumewe na lakini mwanamke mwenye heshima zake, ni makruh kwenda msikitini kufanya itikafu. Na hususan wakina mama, kama utakuwa umedharurika na unaona ni muhimu uende msikitini ukapate thawabu, basi nendeni mkaswali mtoke. Ama kukaa itikafu, kulala msikitini, haswa katika zama zetu hizi, tujiepushe sana wakina mama na wakina dada kwenda kulala msikitini usiku. Kwenda kulala msikitini usiku. Hakuna ibada ya mwanamke au mwanadada inaokubaliwa na yenye thawabu kama ndani ya chumba chake, akajifungia akaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana itikaf haiwi ila msikitini. Lakini al-Imam Abi Hanifa, madhhab Imam Abi Hanifa, inajuzu itikaf kwa mwanamke ndani ya chumba chake au ndani ya nyumba yake, pahala popote ambapo amepafanya ndiyo pakuswalia. Angalia hii faida. Mwanamke ambaye amepafanya ndani ya nyumba yake sehemu ya kuswalia, hapa ndo anaposwalia swala zake za sunna na fardhi, akikaa akatia nia ya itikaf, anaandikiwa thawabu ya itikaf. Hii ni kumfanya mwanamke asitoke nje ya nyumba yake. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema bid'a ya kwanza iliyoanza na jambo la kwanza ambalo Mtume sala sallam angekuwepo angelikataza baada ya kuondoka ni wanawake kutoka kwenda misikitini. Wakati huo Madina ni wakati wa Bibi Aisha radhiallahu anha, wakati wa fitna sio kubwa, fitna sio nyingi, wakati wa uchamungu, anaongelea maneno hayo. Vipi leo mwanamke anatoka kapaka manukato, mwanadada anatoka kapendeza, anajiona kajiweka hijab, lakini anatoka anakwenda msikitini, anapishana na wanaume. Kwa hiyo ni makruh, ni vizuri abaki nyumbani. Hapati dhambi akienda na atapata thawabu akikaa kule, lakini ni vizuri abaki nyumbani afanye itikafu katika nyumba yake, katika nyumba yake. Lakini kama atakuwa ameaminisha na fitna na atakwenda na mumewe na ataingia sehemu ambayo kajistiri, basi atapata thawabu ya itikafu na hatopata dhambi, hatopata dhambi. Naam. Hukumu nyingine katika itikafu, haram. Haram masiha. Kuna haramu ambayo inasihi itikafu na kuna haramu haisihi itikafu. Yani akienda kukaa itikafu anaandikiwa thawabu za itikafu, lakini kutoka kule ni haramu. Hapo kaangalia. Na kuna haramu haisihi itikafu yenyewe. Yani katoka kaenda kukaa msikitini itikafu, atapata thawabu za itikafu, lakini kutoka kule ni haramu. Hii katika hukumu ya sheria ipo. Huyu ni nani? Ni mwanamke ambaye ametoka bila idhni ya mumewe, kakimbia nyumbani, hajamwaga mume, ametoka bila idhni. Na mwanamke yoyote mwenye kutoka ndani ya nyumba bila idhni ya mumewe, akainua mguu wake wa kwanza tu, malaika wanamlani mpaka arudi. Waiadhu billah. Kila mguu anaonyanyua malaika wanamlani mpaka anarudi. Laana ngapi anazipata mwanamke huyu?
Hata kama kaenda msikitini, lazima achukue idhini kwa mumewe ya kutoka ndani ya nyumba. Kwa hiyo akienda kwa itikafu itasihi itikafu yake, lakini kutoka kwake amepata dhambi na ni haramu. Lakini kuna itikafu ya haram na haisihi kabisa. Yani kukaa kwake itikafu pale ni haram na itikafu yenyewe haisihi. Mwanamke mwenye hedhi au mtu aliyokuwa na janaba, hadathi kubwa au nifasi. Mwanamke amekaa msikitini anakwambia mimi nimekaa itikafu, yuko kwenye hedhi. Tuliongelea nyuma kuwa hii hedhi yenyewe huruhusiwi mukthi fil masjid, kukaa msikitini ni haramu. Kwa hiyo inuka toka, huruhusiwi hata kukaa msikitini. Kwa hiyo kama yuko msikitini na ana hedhi, itikafu yake haisihi na ni haramu yeye mwenyewe kukaa msikitini. Na mwingine ikiwa mwanaume au mwanamke yuko katika janaba, anatakiwa aoge josho kubwa, haruhusiwi kabisa kukaa msikitini, ni haramu. Kwa hiyo itikafu yake haisihi na kukaa kwake msikitini ni haramu. Kwa hiyo huko kunawajibika yeye kuondoka, haruhusiwi kabisa kukaa itikafu. Hii ndiyo ahkam za itikafu na fadhila za itikafu. Darsa itakayokuja tutaongelea sunna za itikafu. Akikaa msikitini itikafu anatakiwa afanye mambo gani, yale ambayo yanamfanya apate thawabu na fadhila ziongezeke katika kukaa kwake itikafu msikitini. Kumbukeni tumesema itikafu inakuwa msikitini peke yake, haiwi kwenye madrasa wala haiwi katika chumba labda cha ibada umekiandaa, la, ila kwa mwanamke ambaye amejizoelesha kufanya ibada katika chumba chake pale katika mswala wake kila wakati, basi akikaa akatia nia itikafu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia. Na hayo ni madhhab ya Imam Abi Hanifa. Shukran wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.